Habari tena, tunazidi kukuletea taarifa tofauti tofauti kabisa kutokea hapa hapa kwenye eneo la msiba, eneo la msiba ambapo ndipo tulipoweka matanga yetu ni hapa hapa kanisani kwa Nabii Flora, hapa hapa kwenye madhabahu yake. Na hapa nyuma yake nimekutana na mtumishi wa Mungu, na huyu ni msaidizi wa mtumishi wa Mungu Nabii Flora. Anazidi kututhibitishia na ana yapi ya kutuambia. Tumsikilize kidogo. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Pole kwa msiba, poleni sana.
Asante sana.
Tunajua kabisa ni changamoto imetokea kwa kipindi hichi, lakini ni mapenzi ya Mungu yametokea. Tunaomba tukufahamu ambao hawakufahamu kwanza.
Kwa majina yangu naitwa Pastor Julie na ni msaidizi wa Nabii Flora kwa miaka yote tangu 2011 hadi anaitwa na Mungu, nimekuwa msaidizi wake.
Umelipokeaje hili la msiba wa mama yetu?
Kwa kweli mimi binafsi nimelipokea kwa masikitiko makubwa sana, yaani kwa maumivu ambayo siwezi kuelezea, lakini siko kwenye kumlaumu Mungu. Maumivu niliyo nayo ni ya kibinadamu, kwamba mwanadamu ameondoka ambaye nilimzoea. Kwa sababu gani? Nabii Flora amekuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa karibu na mimi sana, na ambaye alinipa nafasi hata kuhudumu madhabahuni pake. Kwa hiyo kule kuondoka kwake kwangu mimi ni kama nimebaki kama nimeachwa, yaani nimeachwa, lakini ninajitia nguvu katika Bwana kwamba kwa sababu ameweza kufanya toba mpaka mwisho, ninaamini kwamba kuna siku tutaonana tena huko mbinguni.
Poleni sana, poleni sana. Na ratiba za mazishi kama tulivyoambiwa itakuwa ni hiyo siku ya Jumatano, na tutamhifadhi hapa hapa na kwa jinsi ambavyo tumeambiwa.
Asante.
Lakini pia unawaambiaje watu ambao wanakutazama sasa hivi, huduma itaendelea ama una neno gani la kusema kuhusiana na huduma?
Ni kweli kwamba ratiba yetu ni kama ilivyotangazwa kwamba ni siku ya Jumatano kuzika, lakini pia kesho kutakuwa na mkesha mahali hapa kuanzia saa 4 usiku mpaka alfajiri asubuhi, ili tukiamkia siku ya Jumatano tupate kuzika. Sasa niwaambie tu watazamaji kwamba huduma iko pale pale, kwa maana hata alipotwaliwa Musa, Joshua alibaki; alipotwaliwa Eliya, Elisha alibaki. Kwa kina Joshua na kina Elisha wako wengi mahali hapa ambao mtumishi wa Mungu alituandaa vizuri. Tunaamini Mungu aliyemtumia yeye, uweza ule ule upo ndani yetu. Kwa hiyo karibuni sana, huduma za Jumatano zitakuwepo, Ijumaa na hata Jumapili, na hata huduma ya kusikilizwa kwa mtu mmoja mmoja bado itaendelea kuwepo. Kwa msisite kuja mahali hapa, huduma iko vizuri kabisa, kwa sababu Mungu anapotaka kumchukua mtu lazima anakuwa ameshaandaa mtu mwingine kwenye nafasi ile ile.
Asante sana, asante sana na pole sana mama. Asante sana. Na huyo alikuwa ni msaidizi pasta wa hapa hapa kwenye madhabahu hii ambayo inaendelea kutoa huduma. Asante sana.